الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Tukiwa tukiendelea na habari pamoja na watu wake, pale Musa alipowataka wale jamaa zake waingie katika mji mtakatifu, nayo ni Bait al-Maqdis, nyumba tukufu. Na tuliishia katika aya ambayo ikiwazungumzia wale watu wawili ambao walikuwa wakimwogopa bwana wao, hali ya kuwa Allah amewaneemesha watu wawili hao kwa kumtii yeye na kumtii mtume wake. Waliweza kuwanasihi wenzao kuweza kuingia katika mji ule, na wakawaahidi kwamba lau kwamba wataingia mji huo basi watashinda, pata ushindi, na wakaelekeza kutegemea kwao kwa Allah tabaraka wa taala. Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima, wakasema watu wawili katika wale ambao wanaomuogopa bwana wao, hali ya kuwa Allah amewaneemesha wao, bitaatihi wa bitaati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Walisema watu wawili hao, udkhulu alaihimul bab, uingieni, manake ingieni kwa wao katika lango lile. Fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, basi pindi mtakapoingia lango lile, basi hakika nyinyi mtashinda, imana mtawashinda maadui zenu. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, basi kwa Allah tegemeeni ikiwa nyinyi ni waumini. Imana tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote mwenye kumtegemea Allah tabarak wa taala, basi Allah ndiyo tosha yake. Qalu, wakasema watu wa Musa, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abadan, hakika sisi hatutouingia mji huo milele. Madamu fiha, muda wa kudumu wao huamo katika mji huo. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, basi nenda wewe Musa na bwana wako, faqatila, na kapiganeni vita nyinyi. Inna hahuna qa'idun, hakika sisi tupo hapa ni wenye kukaa, tuwasubiria, mkishinda sisi tutaingia. Kuna maneno toka maneno magumu haya, maneno magumu sana. Qalu, wakasema, bimaana qala qaumu Musa lahu, wakasema wale watu wa Musa kumwambia Musa, inna lan nadkhulaha abadan, hakika sisi hatutouingia mji huo milele. Madamu fiha, muda wa kudumu wao wamo katika mji huo. Ay inna lan nadkhula almadinata abada, hakika sisi hatuwezi kuingia mji ule milele. Madama aljabbaruna fiha, muda wa kuwa wale wenye nguvu, wale waliotakabari wamo katika mji ule, tuwezi kuingia. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, basi nenda wewe Musa na bwana wako kapiganeni vita nyinyi wawili. Inna hahuna qa'idun, hakika sisi hapa ni wenye kukaa. Bimaana nahnu faqa'iduna hahuna walan nuqatilahum, sisi ni wenye kukaa hapa na wala hatutopigana nao vita wao. Wa hadha israrun minhu, Sheikh anasema na huku ni kuendelea kwao, ala mukhalafati Musa alayhi salam, juu ya kupingana na Musa rehma na amani ziwe juu yake. Qala, akasema Musa, Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, e Bwana wangu, hakika mimi la amliku illa nafsi wa akhi, sina uwezo wa kumiliki, sina ninachokimiliki isipokuwa nafsi yangu na ndugu yangu Harun. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, basi pambanua kati yetu sisi na kati ya hawa watu walioasi. Qala, akasema Musa, Rabbi, e Bwana wangu, inni la amliku illa nafsi wa akhi, hakika mimi sina ninachokimiliki isipokuwa nafsi yangu ndio ninaweza kuimiliki, wa akhi, na huyu ndugu yangu, hawa ndio ninaweza kuwamiliki. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin, basi pambanua, tenganisha kati yetu sisi na kati ya wale watu ambao ni wenye kuasi. Sheikh anasema tawajjaha Musa ila rabbihi da'iyan, akaelekea Musa kwa bwana wake hali ya kuwa ni mwenye kumuomba. Inni la aqdiru illa ala nafsi wa akhi, hakika mimi siwezi kukimiliki chochote isipokuwa nafsi yangu na huyu ndugu yangu. Fahkum bainana wa baina alqaumi alfasiqin, basi hukumu kati yetu sisi na kati ya wale watu wenye kuasi, wenye kumwasi Allah. Qala, akasema Musa, qala, akasema Allah tabarak wa taala kumwambia Musa, fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, basi hakika mji huo ni wenye kuharamishiwa wao miaka 40. Yatihuna fil ard, watatangatanga, watahangaika katika ardhi. Fala ta'sa ala alqaumi alfasiqin, basi usiwasikitikie na kuweza kuwahuzunia wale watu mafasik waliotoka katika toa ya Allah. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha muharramatun alayhim 40 sana, hakika mji huo mtakatifu ni wenye kuharamishiwa wao miaka 40, hawatouingia. Yatihuna fil ard, hali ya kuwa wanahangaika katika hii ardhi. Ahlul ilm wanasema kwamba walikuwa wanahangaika katika bonde la Tii, sehemu kwenye bonde wanahangaika humo kwa humo tu, wanaenda huku wazunguka huku miaka 40, hawana sehemu, hawana makazi pa kutulizana. Na hii ilikuwa ni laana ya Allah tabarak wa taala. Fala ta'sa ala alqaumi alfasiqin, basi usiwahuzunikiwe ewe Musa juu ya wale watu ambao ni wenye kutoka katika taa ya Allah. Qala Allahu linabiyihi Musa alayhi salam, alisema Allah tabarak wa taala kumwambia nabii wake Musa, rehma na amani ziwe juu yake, innal arda almuqaddasata, hakika ile ardhi iliyotakaswa ile, hiya Baitul Maqdis, muharramun ala haulai alyahud dukhuluha 40 sana, ni yenye kuharamishwa juu ya hawa Mayahudi kuingia ardhi hiyo miaka 40. Yatihuna fil ardi hairin, wanahangaika katika ardhi hiyo hali ya kuwa ni wenye kupigwa na mshangao, wanahangaika tu. Ahlul ilm wasema hii ni wad, inaitwa wadi ti, bonde la Ti. Wazunguka katika maeneo haya, jua na mvua ni vyao wao. Mara wamekwenda huko wameweka makambi, wakikaa baadhi ya miaka wameondoka, wamekwenda sehemu nyingine, wameweka kambi, wamekaa sehemu hivyo, wahangaika tu, hawana ile istiqrar, hawana mahali pa kutulizana. Fala ta'sa ya Musa, basi usiwahuzunikiwe ewe Musa, ala alqaumi alkharijina an ta'ati, juu ya wale watu ambao wametoka wakaepukana na taa yangu. Hii ndio ilikuwa ni adhabu yao. Miaka 40 hawakuingia katika Beit al-Maqdis, mpaka baada ya pale kaja maombi kwa Musa kuombea, ndio Allah tabarak wa taala akawaondosha na adhabu ile. Ilikuwa ni adhabu kwa wao, ilikuwa ni gharq. Watlu alaihim naba ibnai Adama bilhaq, wasomee wao e Muhammad habari za wana wawili wa Adam bilhaqi, kwa haki, kwa kweli. Idh qarraba qurbanan, zamani walipokurubisha kukurubisho. Idh qarraba qurbanan, wakati walipokurubisha kikurubisho. Fatuqubila min ahadihima, basi akakubaliwa mmoja wao.
Walam yutaqabbal min al-akhar, na wala hakupokelewa mwingine. Qala, akasema yule ambaye hakukubaliwa kikurubisho chake, sadaka yake, la aqtulannak, wallahi nitakuua. Qala, akajibu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika hapana vingine, anakubali Allah vikurubisho katika wale waja wake wenye kumcha yeye. Na hii ni habari ya watoto wawili wa Adam ambao ahlul ilmi wanawaelezea katika vitabu vya tafsiri. Mmoja akiitwa kwa jina la Qabil, mwingine anaitwa Habil. Qabil, Habil, hawa walitosadaq, walitoa sadaka zao, watasadaq kwa Allah tabaraka wa taala. Mmoja akakubaliwa, nyingine ikakataliwa. Huyo ambaye alikataliwa sadaka yake akamfanyia husda ile ndugu yake. Na hii ndio kuonyesha hatari ya husda. Unaweza kumfanyia husda ndugu yako ambaye mpo karibu mno kuliko chochote, ukamhusudu. Na ndio ilivyotokea kwa hawa watu vijana wawili wa Adam, watoto wake ambao kawatoa katika mgongo wake, ndio walifanya tukio zito kama hili. Mmoja wao alifanya tukio zito gumu kumfanyia ndugu yake. Allah tabarak wa taala amekileta kisa hichi kiwe ni mazingatio kwetu sisi, si kwamba anatoa hizi historia tu, hizi qasas hiyo kwamba labda ni story tu, kama wanavyosema wale makafiri, asatirul awwalin, kama ni simulizi, vigano, ni hikaya za wale watu wa mwanzo huko. Yani mtu kakaa yeye babu na wajukuu zake wapoteza muda waanza kupigana stori za hadithi, njoo uongo tamkolea. Hapana, Qur'an imekusanya vitu vitatu. Kwanza imekusanya tauhid ambayo ni kalimatullah. Qur'an imekusanya ahkam, sheria, hukumu za Allah, na imekusanya qasas, visa. Kwa Allah tabaraka wa taala anavieleza hivi visa ili tupate mazingatio sisi katika umati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watlu alayhim naba abnai Adama bilhaq, wasomee ewe Muhammad, bi maana wasimulie ewe Muhammad wao habari za wana wawili wa Adam bilhaqi, kwa haki kabisa, maana wala si habari za uongo. Idh qarraba qurbanan, zamani walipojikurubisha au zamani walipokurubisha kikurubisho, manake zamani walipotoa sadaka. Fatuqubila min ahadihima, basi ikapokelewa kwa mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhar, na wala haikukubaliwa kwa mwingine. Na zamani huwa watu wanatoa sadaka zao, alafu unakuja moto minas samaa, inaunguza ile sadaka. Ule moto utakaounguza ile sadaka ni kuonyesha sadaka hii imekubaliwa. Lakini ikiwa kwamba sadaka hii haikuunguzwa, ujue sadaka hii haijakubaliwa. Sadaka ya Habil ndio iliyokubaliwa, lakini ya Qabil haikukubaliwa. Kwa sawa? Ndio ile fatuqubila min ahadihima, basi ikakubaliwa ya mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhar, na wala haikukubaliwa kwa mwingine. Al-akhar hapa maana ni Qabil. Qala, akasema huyo al-akhar, la aqtulannak, wallahi nitakuua. Lamu hii ni waqiyat fi jawabi qasam mahdhuf, na apa mimi nitakuua wewe. Hapo nini namuua? Kafanyaje? Hii ni hasadan min indihi. Tuko sawa? Ndio maana nakwambia hasidi hana sababu. Sasa sababu gani amua? Jambo gani kubwa alilofanya bwana? Hasidi hana sababu. Na ikiwa kama amekosa sababu, basi akutafutia sababu. Ile sababu atafutwa pia. Qala, akasema huyu ambaye imekubaliwa sadaka yake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika hapana vingine, anapokea Allah sadaka sawasawa vikurubisho kwa wale wenye kumcha yeye, minal muttaqin, katika wale waja wake wenye kumcha yeye. Sheikh wangu hapa anasema waqsus ya Muhammadu, Wasimulie ewe Muhammad umati wako, ala bani Israil, juu hawa wa bani Israil, khabara ibnai Adama, habari ya watoto wawili wa Adam, ambaye mmoja anaitwa Qabil, mwingine anaitwa Wahabil. Wa huwa khabaru haq, nao ni habari, historia ya kweli. Hina qaddama kullu minhuma qurbanan, zamani alipotanguliza kila mmoja kwa wawili hao, alipotanguliza kikurubisho ambacho ni chenye kumkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, ambayo ni sadaqa. Wa huwa ma yutaqarrabu bihi ila Allah taala, na kikurubisho ni kile ambacho kinachomkurubisha mtu kwa Allah aliyakuwa ametukuka. Fataqabbala Allahu qurbana Habil, Allah akapokea akakubali kile kikurubisho, sadaqa ya Habil akaipokea. Ahlul ilm wanasema kwa nini aliyopokea? Liannahu kana taqiyan, kwa sababu alikuwa ni mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Walam yataqabbal qurbana Qabil, na vile vile Allah hakuweza kupokea na kukubali kile kikurubisho cha Qabil. Limadha? Annahu lam yakun taqiyan, sababu hakuwa ni mwenye kumcha Allah. Hivi ndivyo Allah tabarak wa taala anavyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala huwa haangalii sura ya mtu wala haangalii nasabu ya mtu, kwamba labda sura yako ni nzuri sana, kwa hiyo sasa wewe akupendelea, au labda nasabu yako wewe ni kubwa kwa sababu tukufu, kwa anakupendelea kutokana na nasabu yako. Allah hana mambo hayo kabisa. Allah anaangalia moyo wako na matendo yako, na anachokiangalia tu kwako wewe basi. Fahasada Qabilu akhahu, Qabil akamhusudu nduguye, akamfanyia husda. Waqala, akasema la aktulannaka, na hapa nitakuua wewe. Faradda Habil, Habil akamjibu akamwambia innama yataqabbalu Allah, hakika hapana vingine, hupokea Allah vile vikurubisho na sadaqa, mimman yakhshawnahu, katika wale wenye kumwogopa yeye. Ndugu yangu, inaonekana wewe humuogopi Mola wako, ndio maana Mola wako hakukubali kikurubisho chako. Mche Mola wako, rejea kwa Mola wako. Mara nyingine utakapotasaddaq, Allah atapokea sadaka yako. Ndio mafumo ya maneno. Manake alimfanyia, alimpa nasaha. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Alimnasih la in basatta ilayya yadak, na apa kama utaunyoosha kwangu mimi mkono wako, litaktulani, ili uniue mimi, ma ana bibasitin yadi ilaika liaktulak, basi sikuwa mimi ni mwenye kuunyoosha mkono wangu kwako wewe ili nikuue. Bimaana kama utaniua wewe niue, lakini mimi sina cha kukufanya. Mabishano ikawa watu wanabishana, na hii ni husna tu inaingia, lakini shetani ndo kaingiza akugombanisha. Inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika mimi namuogopa Allah Bwana wa ulimwengu wote. Hii ndio sababu ya kutokupambana naye, si kwamba alishinda kupambana naye na yeye kupigana naye kwa sababu labda hamwezi, yuamweza, lakini kwamba yeye amemwogopa Allah tabaraka wa taala. Sawa. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, na apa kama utaunyoosha utaukunjua sawasawa kwangu mimi mkono wako, litaktulani, ili upate kuniua mimi, ma ana bibasiti yadi ilaika la aktulak, basi sikuwa mimi ni mwenye kuunyoosha mkono wangu kwako, liaktulaka, ili pate kukuua. Bi maana mimi sitokuua wewe, kama utakufanya kwangu mimi wewe fanya, nimeitasaddaq nafsi yangu kwako, nimeitoa hiba hichi kiwiliwili changu kwako wewe, fanya utakavyo. Inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika mimi ninamuogopa Allah Bwana ulimwengu wote. Waqala Habilu wa'idhan akhahu, Sheikh wangu anasema, na alisema Habil hali ya kuwa ni mwenye kumpa mauidha ndugu yake, la in madatta ilayya yadaka, na apa kama utaukunjua na kuunyoosha kwangu mimi mkono wako, litaktulani, ili upate kuniua, la tajidu minni mithla fi'li, hautopata kwangu mimi mfano kitendo chako hicho utakachokifanya. Inni akhsha Allah rabbal khalaiq ajma'in, mimi ninamuogopa Mola Bwana Allah Bwana wa viumbe wote, naogopa yeye.
Haya maneno ambayo yanafahamisha juu ya ikhlas na ukweli na takwa ilikuwa katika moyo wa huyu bwana mkubwa Habil. Bwana Kabili haelewi, ana hasira ajabu. Akaendelea tena Habil kumnasihi ndugu yake, inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, hakika mimi ninataka urejee biithmi, pamoja na madhambi yangu, wa ithmik, na madhambi yako, fatakuna min ashabi nnari, na uwe ni katika watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya wale wenye kuzidhulumu nafsi zao. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya kwamba kama utanuua, imani utanuua kwa dhulma. Haya madhambi yangu utayabeba wewe, na kwa kitendo chako hichi Allah atakuingiza katika moto. Acha, usifanye, utaidhulumu nafsi yako bure. Ndugu yangu, rejea kwa Mola wako. Hizi zote ni nasaha ambazo akimpa ndugu yake. Kwa bwana atakakata udugu. Kwanza udugu ukata, alafu aua. Mambo mawili haya. Udugu kwanza ni dhambi, kule kukata udugu ni dhambi, alafu baada ya pale anamaliza na kuua. Madhambi hayo mawili kwa wakati mmoja. Tayeb, inni uridu an tabua biithmi, hakika mimi ninataka urejee biithmi, pamoja na madhambi yangu, wa ithmika, na madhambi yako, fatakuna min ashabi nnari, ili upate kuwa wewe ni katika watu wa motoni. Wadhalik, na hilo au na hayo, jazau dhalimin, ndiyo malipo ya wale wenye kudhulumu nafsi zao. Shekhe wangu anasema inni uridu an tarjia hamilan ithma qatli, hakika mimi ninatamani urejee hali ya kuwa umeyabeba madhambi ya kuniua mimi. Wa ithmaka alladhi alayka qabla dha, na yale madhambi yako yalikuwepo kabla ya hapo. Wewe ulikuwa na madhambi yako huko uliyofanya, ukichanganya na haya kuniua mimi, yote utabeba. Fatakuna min ahli an-nar, na utakuwa wewe ni katika watu wa moto. Wa mulazimiha, na wale wenye kulazimiana na moto. Wadhalika jazaa'ul mu'tadin, haya ndio malipo ya wale wenye kupetuka mipaka, wenye kufanya uovu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, manake ikampambia yeye nafsi yake kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, bas akawa yeye ni katika wale wenye kupata hasara. Unaona hiyo? Imani yule bwana hakuelewa namna alivyonasihiwa na ndugu yake, lakini hakuelewa chochote. Tayari kwambia ameshapa mimi yule namalizana naye. Hii haya ndio matatizo ya husna yakiingia, na ndio jamii zetu tulizokuwa nazo nyingi hivi sasa. Husna imeenea katika kila nyanja. Kija katika ndugu watu wanahusudiana, kija katika wanaotafuta mali watu wanahusudiana, kija katika tafuta ilmu watu wanahusudiana, kila mahali husna imeingia, wao kwa wao. Kwa sawa? Tayeb. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, na ikampendezesha, manake ikampambia yeye nafsi yake, qatla akhihi, kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua yeye. Fa asbaha min alkhasirin, bas akawa yeye ni katika wale wenye kupata hasara. Ay fazayyanat liqabil nafsuhu an yaqtula akhah, ikampambia kwa Qabil nafsi yake ile, ikampendezesha kumuua ndugu yake. Yani ile nafsi yake iliona kwamba kule kumuua ndugu yake ndio jambo zuri, ikampambia hivyo, na shetani ikawa anasukuma, ua bwana, ua, usikubali kabisa. Sawa? Neno tawaa maana ikawa maana zayyana, au tawaa ikawa na maana sahala. Sawa, ikamfanyia wepesi, kimharakishia ile nafsi yake, qatla akhihi, kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, ikawa ni katika wale wenye kupata hasara ambao wameuza akhira yao kwa dunia yao, wameuza akhira yao Kwa dunia yao. Sasa tayari ameshamuua, alafu amfanyaje? Hajui chochote. Amua. Alafu ajui afanye kitu gani. Asbaha min alkhasirin. Fab'atha Allahu ghuraban, akampeleka Allah kunguru. Tuko sawa? Fab'atha Allahu ghuraban, akampeleka Allah kunguru. Yabhath, sasa anafukua. Hii sio hali, hii ni sifa ya kunguru. Kunguru mwenyewe alipofika pale kama anafukua fil ardh. Sasa katika ardhi, hii ni sifa. Liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, ili apate kumuonyesha namna gani ataweza kustiri mzoga wa ndugu yake. Ndio lengo la kumtuma kunguru. Kwa hiyo kunguru ikawa ndio mwalimu wake wa kufisha kuzika. Mbona mwalimu kwa kunguru? Sababu mtu mwenyewe ni mtu muovu, mpaka akatafute mwalimu muovu. Wanaona kunguru, wanaona ni mdudu mzuri wewe, muangalie. Sasa ingetumwa njiwa basi. Katumwa kunguru mweusi. Mwalimu muovu, mwanafunzi muovu, ndio mambo yanavyokuwa siku zote. Mkiwa waovu mtaletwa mtu muovu. Sababu mkamfundisha. Ghurab yabhath, anafukua. Qala, akasema Qabil, ya wailata, kuangamia kwangu. Ajastu an akuna mithla hadha alghurab, hivi nimeshindwa mimi kuwa mfano wa huyu kunguru. Fauwariya sawata akhi, nikaweza kustiri mzoga wa ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, Allah anasema akawa huyu ni katika wale wenye kujuta. Alijuta, akawa juta, ndugu yake tayari ameanguka pale. Tuko sawa? Ndio hali inapokuwa mashallah. Faba'atha Allahu ghuraban, bas akampeleka Allah kunguru, yabhath, sawa, anafukua katika ardhi. Yabhathu fil ardh, anafukua katika ardhi, manake anachimba katika ardhi. Liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, ili apate kumuonyesha yeye namna gani ataustiri mzoga wa ndugu yake. Kuna kauli nyingine anasema kwamba Allah tabaraka wa taala alipeleka kunguru wawili. Hii pia katika kauli ambayo inazungumza za ahlul ilm. Alafu akawa wakatiana ngumi, alafu akapigana, akamua mwenzake. Alipomua akaona chimba ile shimo akamzika. Ndio yule bwana mkubwa Kabili akaona kwamba kumbe watu wafanya hivi. Wengine nasema ule kunguru alikuja na mzoga wake akauangusha papa, alafu akachimba akachimba, alafu akaufikia. Kwa kunguru alikuwa si wawili, ni mmoja tu. Yule kunguru mmoja. Sema alikuja na mzoga wake. Pia hizi ni kauli katika kauli za ahlul ilm. Wengine wanasema alikuwa ni wawili, wengine hapa si wawili. Allah mwenyewe kataja mmoja, basi ni mmoja. Ndivyo ahlul ilm wenyewe wanavyokuwa wakiingia katika nyanja kama hizi, ndio sehemu zao wenyewe. Kila mmoja aonyesha ule mwamba wake na yale mafumo yake namna alivyofahamu. Qala, akasema ya wailata, kuangamia kwangu, a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab, hivi nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru. Fauwariya sawata akhi, ili nikaweza kuustiri mzoga wa ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, bas akapambaukiwa ni katika wale wenye kujuta. Ay lamma qatala Qabilu akhahu, zamani alipomuua Qabili ndugu yake Habil, lam ya'rif ma yasna'u bijasadihi, hakujua kitu gani atakachomfanyia ndugu yake, ikawa hajui nini atakuwa mfanyie ndugu yake. Fa arsala Allahu ghuraban yahfiru hufratan fil ard, akampeleka Allah kunguru ikawa anachimba shimo katika ardhi. Liyudfina fiha ghuraban mayitan, ili apate kumzika katika shimo hilo kunguru ambaye mayitan, aliyokufa. Liyadulla Qabil, ili apate kumfahamisha ule Qabil kaifa yudfinu juthmana akhi, namna gani ataweza kuuzika ule mzoga wa ndugu yake. Fataajaba Qabil, akastaajabu.
Akashangaa Qabil. Waqala, akasema a'jaztu an asna'a, hivi nimeshinda kufanya mithla sania hadha alghurab, mfano wa ufanyaji utendaji wa huyu kunguru, nikaweza kustiri ule mzoga wa ndugu yangu. Fadafana Qabilu akha, Qabil akaweza kumzika ndugu yake. Faaqabahu Allahu bin nadama, Allah akamlaumu bin nadama, kwa kujuta, baada an rajaa bil khusran, baada ya kurejea na hasara. Ndio imekuja katika hadithi kwamba kila anaua hivi sasa, basi ujue kuna kiflo, kuna fungu la dhambi linarudi kwa yule, yani kuna percent fulani inarudi, bi maana kwamba huyu ameingia isa ya kuua, kwamba kila anaua hivi sasa kuna percent fulani inarudi kwa bwana Qabil. Kwa sababu angalia mauaji mangapi ambayo yanafanyika hapa duniani. Hadithi imethibiti Mwalimu sallallahu alaihi wasallam, inarudi kwa kuonyesha kwamba kuua ni dhambi baya sana. Wa min ajli dhalik, na kwa ajili ya hilo la dhambi la kuua hilo, katabna ala bani Israil, tuliwafaradhishia wana wa Israili, annahu, kwamba man qatala nafsan bighairi nafs, yoyote atakayeiua nafsi pasi na haki yoyote, au fasadin fil ard, au pasi na uharibifu wowote katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, ni kana kwamba amewaua watu wote. Yani ule mwenye kuua mtu mmoja tu, madhambi anayopata kwa Allah ni kama vile ameua watu wote katika ardhi. Na hii inawagusa sana wale viongozi, watakuwa wana huruma. Sio mtu na mamlaka basi katika jambo kidogo tuua. Hapana. Mahalan hadaka alladhi a'taka nafilata alquran fiha mawa'id wa tafasil. Kwa hivyo waman ahayaha fakaannama ahaya an-nasa jamia, na yule mwenye kuhuisha nafsi, mwenye kuhuisha hiyo nafsi ni kana kwamba amewahuisha watu wote. Walaqad jaatuhum rusuluna bilbayinat, na wallahi hakika wamewajilia wao mitume wetu bilbayinat, kwa hoja zilizokuwa wazi wazi. Thumma inna kathiran minhum, kisha hakika wengi katika wao, baada dhalika fil ardi la musrifun, kisha baada ya hao au kisha hakika wengi katika hao, baada dhalika, baada ya yote hayo, fil ardi, katika ardhi, la musrifun, ni wenye kupetuka mipaka, manake ni wenye kufanya uovu. Min ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, manake kwa ajili ya hilo jambo la kuua, bisababi jinayati alqatl hadhi, kwa sababu ya hili dhambi la kuua. Jinaa manake ile dhambi kubwa lile la kuua. Katabna ala bani Israil, tuliwafaradhishia wana wa Israili, tuliwekea sheria wana wa Israili, annahu, kwamba man qatala nafsan, yoyote atakayeua nafsi, bighairi nafsi, pasi na haki yoyote, ay bighairi sababin min qisas, pasi na sababu yoyote kulipiza kisasi, au fasadin fil ardi, au akafanya uharibifu katika ardhi pasi na haki yoyote, au fasadin fil ardhi, au pasi na uharibifu wowote katika ardhi. Labda ameua kwa sababu ya uharibifu uliofanyika, na ndio maana akaamua auwe, hakuna uharibifu wote uliofanyika. Fakaannama qatala an-nasa jamia, basi mtu huyo ni kama vile ameua watu wote, yani kumuua ndugu yako pasi na sababu yote ya kimsingi. Na tulizungumza masala haya katika Suratul Nisa huko nyuma, kwamba uuaji wa aina yoyote mashaikh, hata kuua kwa sumu, kuua katika mazingira ya kishirikina, umemfanyia ndugu yako sihir akafa, yani sababu kufa kwake ni ule uchawi uliomfanyia, pia ni kuua kunazingatia. Na hivi ndivyo alivyosema Ibn Fawzani, kirejea katika kitabu chake Al-Mulakhas al-Fiqhi, amezungumza zile sababu za kuua. Mkajua labda maneno yangu bure. Je, ni kule utaona. Waman ahayaha, na ule mwenye kuhuisha hiyo nafsi, manake mwenye kuipa uzima, fakaannama ahaya an-nasa jamia, ni kana kwamba yeye amewahuisha watu wote. Manake ule mwenye kumpa amani ndugu yake, ndugu yake ikawa yuko hai kwa sababu yake yeye, yani ni kana kwamba thawabu anazozipata ni kama kwamba amewapa uhai na amehuisha watu wote waliokuwa katika hii dunia.
Walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinat, na wallahi hakika wamejiwa wao na mitume wetu, wamejiwa wao na mitume wetu bilbayinat, kwa hoja zilizokuwa wazi wazi, bilhujaj wadalail. Thumma inna kathiran minhum, kisha hakika wengi katika wao, baada dhalika fil ardi, baada ya hapo katika ardhi, la musrifun, ni wenye kupetuka mipaka. Innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, hakika hapana vingine malipo ya wale ambao wanaompiga vita Allah na mtume wake. Wayasauna fil ardi fasadan, na wanaenda katika hii ardhi fasadan, kwa ajili ya kufanya uharibifu. An yuqattalu, malipo wao hao ni kuuliwa, au yusallabu, au kutundikwa, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa kupishana. Ukikata mguu wa kushoto basi ujue unakata na mkono wa kulia. Ukikata mkono wa kushoto unakata kwa mguu wa kulia. Au yusallabu, au watundikwe, manake wasulubiwe. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au ikatwe mikono yao na miguu yao kwa kupishana. Au yunfau min al-ard, au watolewe katika nchi waliopo. Dhalika lahum khizyun fi dunya, hayo wana wao fedhea katika hii dunia. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na wana wao katika maisha ya akhira adhabu iliyo kubwa. Na hapa tunazungumzia wale vibaka, majambazi, wavamizi wale waingia katika miji, katika mitaa, wanaua watu alafu wanakimbia, wanapotea, wanachukua mali za watu. Hawa hukumu yao ni hii katika sheria ya Kiislamu, hukumu yao ni hii. Hawa ni almuharibuna lillah, wenye kumpiga vita Allah tabarak. Innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, ya hapana vingine malipo ya wale ambao wanaompiga vita Allah na mtume wake, bila adawa, kwa kufanya uadui wazi wazi. Wayasauna fil ardi fasadan, na wanapupia katika ardhi kwa ajili ya kufanya uharibifu. Wanauza madawa kuleva hao, wanauza mirungi, kwa sawa, wanauza ugoro, wote hao hukumu yao ndio hizo, shisha, bangi, wote waingia vile vile, wote hawa wanafanya uharibifu katika ardhi. Wayasauna fil ardi fasada, na wanapupia katika ardhi fasadan, kwa ajili ya kufanya ufisadi. An yuqattalu, ni kuuawa, manake ni kuuliwa hao ndio malipo yao. Au yusallabu, au kutundikwa, manake kusulubiwa. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa kupishana, kwa kutofautisha. Au yunfau min al-ard, au watolewe wafukuzwe katika ardhi. Dhalika, hilo, lahum khizyun fi dunya, wana wao fedhea katika hii dunia. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na watapata wao katika maisha ya akhira adhabu yenye kutia uchungu, adhabu iliyokuwa kubwa mbele ya Allah tabaraka. Ila alladhina tabu, lakini wale ambao waliotubu, min qabli an taqdiru alaihim, kabla ya kuwakamata wao, yani wamefanya uharibifu kama huu, lakini wakatubu kabla mja wakamata. Fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, basi jueni kwamba Allah ghafur, ni mwingi wa kusamehe, rahim, na ni mwenye huruma katika mambo yake. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim, lakini wale ambao waliotubu na wakarejea kwa Mola wao, min qabli an taqdiru alayhi, kabla ya kuwakamata wao. Fa'lamu, basi jueni, anna Allaha ghafurur rahim, kwamba Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema kwa waja wake. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao mlioamini muogopeni Allah. Wabtaghu ilayhi alwasila, na tafuteni kwake yeye kikurubisho. Alwasila, alqurba, kikurubisho kitakachowakurubisha kwa Allah. Wajahidu fi sabili, na piganeni jihadi katika dini yake, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mpate kufaulu. Na aya hii inathibitisha ile atawassul, Miongoni mwa aya zinazothibitisha kutawasali kwa Allah ni hii moja, atawassul, yani kwamba unaomba kwa kutawassal ni jaiz, kile ile tawassul ambayo ni ya kisheria, atawassul almashru'. Unatawasali kutokana na matendo yako mema ulikuwa unayafanya, unatawasali kwa kupitia mtu mwema aliyokuwa hai. Kwenda kwa shekhe wangu Qasim hapa, bwana niombee dua kutokana na fadhila, kutokana na ule uchaji wako Allah na kutaabadi kwa Allah, naombee dua katika jambo langu fulani. Hii ni tawasul ambayo ni jaiz katika sheria. Lau kwamba atakwenda kwa yule aliyokufa kaburini huko mathalan, hii ni haram, shirk, ni ushirikina tena mkubwa, unaweza kumtoa mtu katika dini yake katika Uislamu. Kwa sawa? Tayeb. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha, enyi ambao mlioamini basi muogopeni Allah. Wabtaghu ilayhi alwasilata, natakeni kwake Allah kikurubisho ambacho kitakuweza kukurubisha kwa Allah, ndio kutawasali huko. Sawa? Bimaana wataqarrabu ilayhi bitaatihi wal amal bima yardhi, najikurubisheni kwa Allah kwa kumtii yeye na yale matendo ambayo anawaridhia. Wajahidu fi sabilihi, na piganeni jihadi katika dini yake, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, law anna lahum ma fil ardi jamia, lau kwamba wana wao vyote vilivyomo katika ardhi, wa mithlahu, na mfano wake, ma'ahu, pamoja naye, liyaftadu bihi min adhabi yaum alqiyama, ili atake kujikomboa kwa vitu hivyo kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama. Ma tuqbila minhu, sawa, ma tuqbila minhu, manake hapatokubaliwa, hapatopokelewa kwa wao. Ma tuqbila minhu, hapatopokelewa kwa wao. Walahum adhabun alim, na wana wao adhabu yenye kutia uchungu. Na hii ni hali ya makafiri, wale waliokufa waliokuwa ni makafiri, Allah tuhifadhi ya Rabbi. Watatamani vile vyote vilivyokuwa katika ardhi ni miliki yao na mfano wa vilivyomo katika ardhi, alafu sasa wavitoe fidia ili wapate kuepukana na adhabu ya Allah. Lau kwamba ingelikuwa hivyo pia haitokubaliwa. Allah pia hatakubali chochote, hata kama maanake kwamba wampe Allah hii ardhi yote na vilivyomo katika ardhi yote wampe na mfano wake wampe Allah tabaraka wa taala, Allah hatokubali, hatokubali, na itakuwa mwisho ni kuingia motoni, kwa sababu kule kufa kwao hali ya kuwa ni makafiri. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao walikufuru, law anna lahum ma fil ardi jamia, watatamani kwamba wana wao vilivyomo katika ardhi vyote ni vya wao, wa mithlahu, na mfano wake, maahu, pamoja naye, liyaftadu bihi min adhabi yaum alqiyama, ili atake kujikomboa kwavyo kutokana na adhabu ya siku ya Kiyama, ili ajikomboe na vitu hivi. Ma tuqbila minhu, na hapatopokelewa kwa wao, hata kama watatoa vyote vilivyomo katika ya Allah, havitopokelewa na Allah tabaraka. Ma tuqbila minhu, havitopokelewa kwa wao, manake ma taqabbala Allahu dhalika minhu, hatokubali, hatopokea Allah kwa vitu hivyo kutoka kwa wao. Walahum adhabun alim, na watapata wao adhabu yenye kutia uchungu siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.